Dhamira ya 4A9 au T.R.Msigwa kuleta 4A9 katika jamii, dhamira ni moja tu, ni kuleta mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya afya. Katika maadui watatu aliowataja Mwalimu Nyerere, adui wa kwanza ni maradhi, na mnafahamu hali ngumu inawakabili watu hasa waliokuwa sehemu za vijijini, lakini mnafahamu hali ngumu ya uchumi inawakabili watu hata waliokuwa mjini. Hii ni kitu kiko wazi sana, na kutokana na mazingira ambayo sio rafiki, maradhi yamekuwa ni mengi sana. Kila kukicha unasikia leo kuna hili, kesho kuna hili, na mtu kutokana na kipato chake kuwa sio rafiki hawezi kuwa na desturi ya kusema kila baada ya miezi 3 anaweza kupima afya yake ili kutengeneza utaratibu mzuri, kitu gani afanye, kitu gani asifanye, ili awe imara katika safari yake ya maisha. Ni wachache sana. Na mfano mdogo, asilimia kubwa ya raia, na hii si ya Afrika tu, ni hata nchi zingine, watu wengi hawana ajira. Kama huna ajira na Mungu hakukupa uwezo wa kiakili wa kutatua tatizo hilo kupitia upeo wako, tafsiri yake utakuwa unasubiri mpaka uajiriwe. Unapoweza kuajiriwa, ndio utakuwa na uwezo wa kujipatia kipato cha kuweza kupanga utaratibu wako wa maisha. Lakini tuchukulie mfano, labda unalipwa 700,000, unakaa nyumba ya kupanga, labda chumba kimoja shilingi 50,000. Utapiga 50,000 mara mwaka au miezi 6, kitu kama hicho. Lakini labda kwa siku unakula shilingi 5,000, utapiga hesabu kwa mwezi unatumia shilingi ngapi? Gharama ya nauli, kufua na nini, unajikuta kiasi kilichobaki kinakuwa sio rafiki kwako. Ni ngumu kutoa kiasi hicho kujenga utaratibu wa kupima afya yako ili uone unasumbuliwa na nini kwa muda gani. Kwa hiyo utakuwa unaishi kwa dhana au unaishi kwa kuhisia, labda mimi leo naumwa au mimi leo hivi, lakini uhalisia wa tatizo lako, kujua tatizo lako ni nini, utakuwa huna, kwa sababu kipato chako sio rafiki. Na wale wenye kipato kizuri huenda si desturi yao kufanya hivyo. Ni wachache wenye desturi ya kujikagua afya zao kutokana na maswahibu yanayowakuta katika safari yao ya maisha. Tumeleta 4A9 na tunaiachia sasa 4A9 muda si mrefu kwa mfumo tofauti sana na mifumo mingine. Nilikuwa kimya muda mrefu sana kwenye vyombo vya TV, kwenye vyombo vingi vya habari, kwa sababu kuu moja tu, kuendelea kusoma madaktari wenzetu nini wanafanya, kuendelea kusoma vyovyote tutakavyoita, tukiwaita matabibu, tukiita madaktari, tukiita watafiti, tukiita kila itavyokuwa, tukiona dawa za kimagharibi zinazokuja nchini au dawa zinazotoka sehemu mbalimbali, dhamira yetu kuona ni kitu gani wanafanya au ni njia zipi wanatumia kuielekea jamii. Kwa hiyo sasa tumeamini tunaweza kuingia katika soko na kuliteka soko kwa haraka zaidi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni 4A9, uwezo wake katika kutatua matatizo yanayomkabili mtu katika sukari, kansa, madonda ya tumbo, VVU na kadhalika. Hii ni njia moja, lakini njia ya pili tunakuwa tunaonesha ushuhuda, yani kazi iliyofanyika, kazi iliyofanywa na 4A9 baada ya muhusika kutumia dawa hiyo ya 4A9. Kazi tuliofanya ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unapomuonesha mtu kama nilivyoonesha mtu wa HIV na kama nilivyoonesha mtu wa sukari na kuweka tofauti Wenzetu wa kimagharibi mtazamo wao kwenye sukari uko hivi. T.R. Msigwa mtazamo wake kwenye sukari uko hivi. Tafsiri yake nini? Tunampa mtu uhuru wa kuelewa kumbe ukitumia dawa za kimagharibi au za kisayansi kama zinavyokuwa maarufu kwa jina hilo, unapata tija fulani, lakini ukitumia dawa ya 4A9 unapata tija fulani. Inakuwa kwake ni rahisi na njia hii naamini italeta mapinduzi makubwa sana kwenye taifa letu na watu wengi wataendelea kupata tija hiyo. Kwa hiyo semina zetu zitakuwa za wazi za wazi, na si kusema T.R. Msigwa. T.R. Msigwa na waumini wengine watakuwa wanaangalia kazi kubwa iliyofanywa na dawa ya 4A9. Hili ni jambo muhimu sana ambalo muda si mrefu tutaanza nalo katika mkoa wa Tanga. Baada ya mkoa wa Tanga na tutaendelea na mikoa mingine, angalao tufanye ziara ya mikoa mitatu mpaka minne. Baada ya hapo sasa tuendelee kuonesha ushuhuda huo kwenye TV ambazo zitawafikia, zitafikisha taarifa kwenye mikoa mingi, wilaya nyingi, na Mtanzania kama hakutumia yeye, basi ndugu yake, mwanaye, baba yake aweze kutumia ili afya yake iwe imara zaidi katika safari yake ya maisha. Hili ndio jambo ambalo tunalikusudia kulifanya na tutalifanya muda si mrefu kutoka sasa, na tutakuwa tunaonesha nguvu ya 4A9 katika kutatua matatizo. Ninajua, naamini na nyie mnajua, dawa ni nyingi sana, makampuni yanayotengeneza dawa ni mengi sana, watu tofauti tofauti wanaotengeneza dawa ni wengi sana. China ukitembea Maifakara huko wapi Mlimba, unashangaa unamkuta Mchina naye anatangaza dawa. Kwa hiyo changamoto dawa ziko nyingi sana. Hata ukitizama tatizo la corona lilivyoingia, ukitizama leo nchi imesema hivi, nchi imesema hivi, watu hawalali, wanatafakari ni njia ipi sahihi ya kutatua tatizo linalowakabili wao na kukabili raia wao au ndugu zao katika kutafuta ufumbuzi wa kuimarisha afya ili watu waendelee kufanya kazi vizuri katika safari yao ya maisha. Ni kweli, lakini tunaamini msingi mzuri wa afya ni kutotengeneza kinga mbadala, ni kufanya chachu ya kinga ya asili ili mwili uwe sawa. Ndio maana 4A9 unaweza ukaitumia na ukaacha na usipate madhara yoyote, lakini ukitumia dawa zingine ukaacha, madhara yake ni makubwa sana na huenda ukapoteza maisha.